Wananchi wetu wa Kenya, viongozi tunawapenda, kiongozi wa nchi Rais Uhuru Kenyatta Muigai, habari zenu. Kwa majina ni Patrick Kimani na nimekuja hapa nikiwa nimenyenyekea nikikuomba utufungulie makanisa ili tuende karibu na Mungu, ili tukamsifu Mungu. Juu Mungu amekasirika juu ya yale mambo anajionea. Ametuletea magonjwa ambaye haina madawa, magonjwa ambaye haina majina. Tangu tuzaliwe hatujawahi sikia majina kama corona, majina kama COVID-19. Mungu ni kukasirika, amekasirika akatuletea hayo magonjwa ili tujue yeye ndiye Mungu. Mungu amekasirika juu ya yale yote anajionea, na kuomba tu kwa unyenyekevu kama rais wetu wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Muigai Kenyatta, utufungulie makanisa ili tuende tumpigie Mungu magoti, tumulilie ili atusamehe yale tumemkosea. Twajua sisi ni wenye dhambi, twajua tumemkosea sana, na ndivyo ametuletea mambo mengi ambaye haijulikani. Sio shetani alileta haya magonjwa, ni Mungu alileta juu ya yale makasiriko ako nayo. Angalieni dunia mzima, kila wakati unasikia vifo, vifo zenye hazina mwelekeo, vifo za mauaji. Mungu anaumba naye mwingine anaenda anamuua. Mungu amekasirika juu yeye ndiye aliumba hao wote washauliwa na wengine. Mungu amekasirika juu yetu. Tumnyenyekee Mungu atusamee yale makosa yote tumemkosea, ili aponye nchi yetu ya Kenya, ili aponye dunia mzima, ili tuwe na amani na magonjwa yaishe na mambo mengi yaishe. Juu Mungu ndiye Mungu na Mungu ndiye mwenye uhai. Angalieni yale tushapitia miaka 2 bila kuenda makanisani, tunaenda tukiogopa tusipatwe na ugonjwa wa korona. Nawaomba ili Mungu aponye nchi yetu, lazima tumnyenyekee na tumpigie magoti, tumuombe atusamee dhambi zetu, juu sisi ni wenye dhambi. Nawaomba tu, nasi tukifunguliwa makanisa tutii sheria, tutii sheria. Kama ni kuvaa barakoa, tuzivae vile zinastahili, ili tusifunguliwe makanisa tuishie kwa kanisa. Na waomba tutii sheria. Sheria za kiongozi wa Kenya ni kama sheria za Mungu, juu kiongozi wa Kenya huchaguliwa na Mungu. Tutii sheria zake ili nchi yetu ugonjwa upunguke na upunguke kabisa, ili uwe na amani, ili tupate mwelekeo mzuri, tupate mwelekeo mpya wa kuendelea na kazi zetu. Juu Mungu alitupea mikono na akatupea miguu kutembea na kufanya kazi, akatupea macho ya kuona. Tumshukuru. Yale yote tumemkosea, tuende tumulilie kwa kanisa ili atusamee. Na kuomba tu rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, na kuomba nikiwa nimenyenyekea, kiongozi wetu wa Kenya Uhuru Muigai Kenyatta, tufungulie makanisa ili nchi yetu ipone, ili Mungu atusamee yale tumemkosea. Nimeshukuru sana kwa hayo madogo.
Na kuomba rais wetu yasikie tu, yasikie, sikia kilio ya wananchi, wafungulie makanisa tu. Twajua wewe ni rais mcha Mungu na unamcha Mungu na unampenda. Kwa hivyo twakuomba tu kwa unyenyekevu, tufungulie makanisa ili tuende tukamwabudu Mungu na tukamsifu, ili atusamee dhambi zetu, na akitusamee dhambi zetu ataponya hata nchi yetu, ataponya hata dunia mzima. Nimeshukuru sana kwa hayo madogo. Wale wote wamesikia, Mungu awabariki. Wale wataitazama, Mungu awabariki na awalinde, awalinde na awalinde tena, na awazuie kwenye magonjwa haya mabaya yalikuja duniani. Asanteni.